Kwa nakwambia niko na mtoto.
Kuna mtoto?
Eh.
Uko na mtoto?
Eh.
Mhm. Na niambie.
Eh. Mbona huku usema ukikuja hapa tuko na mtoto?
Niko na mtoto, nilikuwa nataka akuje. Ndio nikambuyie uniform huko market.
Ulizaa lini? Mimi nadhani wewe ni mtoto, kumbe uko na mtoto mwingine.
Si wacha ajieleze.
Okay, ni sawa. So ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa nataka akuje nimbuyie uniform. Akuje hapa na sister yangu nimbuyie uniform.
Oh, sitaka ameleta alafu wewe unibuy uniform.
Alafu aishi wapi?
Eh, alafu arudi.
Oh, ni sawa, hakuna shida hiyo.
Oh, unamleta anunuliwe uniform arudi.
So atakuja kesho.
Eh.
Oh.
Na atakuja saa ngapi?
Tu saa hii tu masaa tu kama hii.
Fanya hivi. So wacha akuja asubuhi mshinda hapa na yeye at least tukue na time nzuri na mtoto wako.
Sawa. Hata kesho.
Alafu ngoja gavana. Hii nguo yako hii slit mbona umeweka mbele ukikuja kusema maneno ya mtoto?
Siko sawa nguo. Kwani shida iko wapi hapo?
Iko sawa?
Sasa si ni nguo tu.
Hii slit hii amekuja, hii slit inafaa ikuwe nyuma hii.
Sasa inakuwa nyuma aje? Siko sawa. Hii nguo imedesigniwa ikae hapa.
Hii nguo ina kwa nini?
Na Kelly uko na mdomo, nimekuongelesha wewe Kelly. Hiyo ni nini na we?
Sasa si fundi ndiye anatengeneza nguo ikae hivi.
Fundi mgani mbona unamtetea hivyo? Alafu unaangalia na macho ya usingizi.
Sasa si hii ni design.
Wewe
Macho ya usingizi wapi wewe pia si.
ujirekebishe.
Si ni design ya nguo.